Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayuha al-ikhwa. Ndugu wapenzi wasikilizaji wa redio yetu Assalamu FM, katika darsa la jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mada yetu tunaendelea nayo Kiyama. Na je, sayansi na wanasayansi wanasemaje juu ya jambo hili? Tumeona maelezo yaliyoelezwa na wanasayansi na tukaona pia maelezo yaliyoelezwa na kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Tukafika mahali katika maelezo yaliyoelezwa na wanasayansi, katika maelezo yao walioeleza, walilizungumzia neno black hole katika maelezo yao waliyoyatoa, kwamba maana yake neno hili black hole, maana yake ni kwamba kila kitu kitapoteza uwezo wake. Sasa leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunataka tuanzie hapa kuliangalia hili neno black hole, kwamba kila kitu kitapoteza uwezo wake. Alafu kisha pia itatubidi tupate maelezo kutoka ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu lile neno big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa. Alafu pia lazima tupate maelezo kutokana na lile neno lingine pia la kisayansi lililozungumzwa singularity. Alafu pia tupate maelezo kutoka ndani ya Qur'ani kuhusu hili neno black hole, kwamba Qur'ani inasema nini na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo insha Allahu Taala tunaanza kuliangalia neno hili black hole, kwamba kila kitu kitapoteza uwezo wake. Katika dictionary inayoitwa Free Encyclopedia nimekuja kuyaona maneno huko, wanasema, wanalieleza hili neno black hole, wakasema region of space packed with so much matter that its own gravity prevents anything from escaping, even a ray of light. Black hole can happen when massive stars run out of fuel and collapse under their own weight, creating such strong gravity that they disappear from view. Wakaeleza ya kwamba black hole ni eneo lililopo katika anga lililoshehenezwa na vitu vilivyokuwa vingi sana. Ni eneo lililopo katika anga lililojaa vitu vilivyokuwa vingi sana, kiasi ya kwamba ule mvutano wake wenyewe tu vile vitu vilivyokuwa katika anga unazuia kitu chochote kile kuweza kutoka katika eneo hilo. Hata mwale wa mwanga hautaweza kutoka katika eneo hilo na kwenda katika eneo jingine. Hali hii inaweza ikatokea wakati nyota nyingi katika anga zitakapopoteza nguvu za kupandisha ile nishati yake na kuangamia kutokana na uzito wake. Hivyo basi kutatengenezwa mvutano uliokuwa mkubwa ambao utafanya nyota hizo kuweza kutoweka. Maelezo haya yanaelezwa na wanasayansi katika kuieleza ile black hole. Kwa kifupi, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa. Sayari zote, nyota zote, jua, mwezi vitashindwa kutoa nishati zake, zitashindwa kutoa mwangaza. Kutokana na jambo hilo, kisayansi jambo hili ndiyo limeitwa black hole. Kwa kifupi, hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa. Vitu vyote vilivyopo angani vitashindwa kujiendesha, na tukio hili ndiyo wanasayansi wameliita black hole. Sasa tunataka tuangalie Qur'ani inasemaje kuhusu jambo hili, ya kwamba vitu vingi vilivyokuwepo angani vitashindwa kujiendesha, nyota zitashindwa kupandisha ile nishati yake, zitashindwa kutoa ule mwale wake wa mwanga, jua, mwezi navyo pia hali kadhalika, hali itakuwa hivyo. Qur'ani inasema nini kuhusu jambo hili? Qur'ani ilikwisha lieleza jambo hili kwa ufasaha uliokuwa mzuri katika karne ya 7, na pia Qur'ani ilitumia maneno yaliyokuwa machache. Wataalamu wanaeleza wa mambo ya uandishi au maandishi ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho maneno yake, uandishi wake uliotumia ni uandishi wa kitelegram. Ni kitabu ambacho maneno yameelezwa kwa kifupi sana, lakini yenye maana iliyokuwa pana sana na kubwa sana na yenye kina kilichokuwa kirefu. Qur'ani imetumia maneno yaliyokuwa machache sana. Maana yake ni kwamba uhariri wake ile Qur'ani ni wa hali ya juu kabisa. Katika sura ya 77, Surat Al-Mursalati, aya 7 mpaka 10, Qur'ani ikazungumzia habari ya black hole. Qur'ani ikazungumzia habari ya singularity. Qur'ani pia imezungumzia habari ya Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa. Kitabu hiki kimeeleza haya yote kwa ufasaha. Innama tuaduna lawaqi' fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat wa idha al-jibalu nusifat. Qur'ani ikazungumza innama tuaduna lawaqi', bila shaka hayo munaohaidiwa hayo kwamba yatatokea, yatakuja, hayana budi ya kwamba ni lazima yatakuja, ni lazima yatatokea. Fa idha nujumu tumisati, pindi nyota zitakapofutwa mwangaza wake, utakapoondoshwa ule mwangaza wake. Sasa yachukue maelezo haya yanayoelezwa na Qur'ani ya kwamba nyota zitafutwa mwangaza wake, utaondoshwa ule mwangaza wake, alafu yarudishe katika maelezo ya wanasayansi jinsi walivyotueleza wanasayansi kuhusu habari ya kulitafsiri hili neno black hole.
Wamesema region of space packed with so much matter that its own gravity prevents anything from escaping, even a ray of light. Black hole can happen when massive stars run out of fuel and collapse under their own weight, creating such strong gravity that they disappear from view. Kwamba black hole ni eneo lililopo katika anga, ni eneo la anga lililoshehenezwa na vitu vilivyokuwa vingi mno, kiasi kwamba utatokea mvutano katika anga. Ule mvutano wake wenyewe utazuia kitu chochote kile kuweza kutoka katika eneo hilo la anga, hicho kitu kwenda sehemu nyingine. Na wakaja wakasema kwamba hata mwale wa mwanga utashindwa kupenya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hali hii ikitokea, inaweza sasa kusababisha nyota nyingi katika anga kupoteza nguvu zake za kupandisha nishati yake, fuel, na kuangamia. Sasa hapa Qur'ani iangalie, inasema fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapofutwa mwangaza wake, utakapoondoshwa mwangaza wake. Hali hii inaweza kutokea, na ikitokea kutasababisha kuangamia kwa nyota nyingi kutokana na uzito wake. Hivyo basi kutatengenezwa mvutano uliokuwa mkubwa ambao utafanya nyota zote zilizopo angani kuweza kutoweka. Qur'ani maneno iliyoyatumia fa idha nujumu tumisat, pindi nyota zitakapoondoshwa mwangaza wake, zile nyota ndani yake kuna kuwa na gesi zake zinazofanya zile gesi zile nyota zikaweza kutoa mwangaza wake. Sasa zile gesi zitafutwa, zitaondoshwa au zitamalizika. Ikishakuwa hivyo, nyota zitakuwa zimekufa. Kitakachotokea hapo, zile nyota zitashindwa kujiendesha, zitapukutika katika mgongo wa ardhi. Haya ndiyo maelezo yaliyoelezwa na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Fa idha nujumu tumisati, pindi nyota zitakapoondoshwa mwangaza wake, utakapofutwa mwangaza wake, kumbe zitashindwa kujiendesha zile nyota, na zitashindwa zile nyota hata kutoa mwangaza wake kutoka katika eneo ilipo ile nyota kwenda katika eneo jingine. Qur'ani ikasema wa idha samaa furijat, na pindi mbingu zitakapokuwa matundu matundu. Hali hiyo ikitokea, kitakachotokea kwamba mbingu nazo zitakuwa ni matundu matundu. Hili neno furijat ndilo lililokuja katika Qur'ani katika sura hii ya 77, Surat Al-Mursalati aya 7 mpaka 10. Neno hili furijat ndiyo limekuja kuzaa neno farja au farji, maana yake ni tundu. Kwa maana hiyo, kuzimika kwa mwangaza wa nyota, jua, kitakachofuatia hapo ni mbingu kupasuka. Zile mbingu zikishapasuka, hapa ndipo inapoashiria neno black hole, mashimo yaliyokuwa meusi, matundu yaliyokuwa meusi, kwa kuwa mbingu zitakuwa zimepasuka, zimekuwa milango milango, na kwa kuwa jua, nyota, mwezi, ule mwangaza wake utakuwa umeondoshwa, kitakachotokea pale mbinguni kutakuwa na giza totoro. Kwa hiyo jambo hili kisayansi, wanasayansi ndiyo wameliita black hole. Hivi ndivyo hali halisi itakavyokuwa na matokeo yake yatakuwa hivyo.
Vile vile hili neno Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, wanasayansi wamekuja kulieleza mahali pengine pia nimeliona ili neno walivyolieleza katika kamusi maarufu ya Kimarekani inaitwa American Heritage Dictionary. Nimeyakuta maneno mengine humo wanalieleza hili neno Big Crunch. Alafu tuchukue ile Big Crunch na ile black hole tuiunganishe pamoja. Wakaja wakaeleza a model of the future of the universe in which it stops, it expands and ultimately collapse on itself due to the force of gravity of its constituent parts. Wakasema kwamba hii ni theory ambayo inayohusiana na hatima ya ulimwengu huu, kwamba ulimwengu huu ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia, vitu vyote hivyo vitakuja kusimama, vitashindwa kujiendesha, vitashindwa kutanuka, na hatima yake wale waliokuwa ndani ya dunia wataiona ile dunia itaangamia kutokana na nguvu ya mvutano wa vitu vilivyomo ndani yake. Wataiona ile dunia ikibomolewa bomolewa, ikivunjwa vunjwa, ikinyofolewa nyofolewa, mithili ya vile mtu ambavyo anavyonyofoa pamba au sufi kutoka ndani ya kokwa yake, ndivyo dunia itakavyokuwa. Ule utanukaji wa anga utasimama, hautaweza kuendelea. Ikishakuwa hivyo, tukio litakalofuatia ndiyo hilo. Nyota zitapukutika, mbingu zitapasuka. Hali hii kisayansi ndiyo imeitwa Big Crunch, ni msagiko uliokuwa mkubwa. Pia itatokea hiyo black hole, mbingu kuwa matundu matundu, mashimo mashimo, na kwa kuwa jua na mwezi vitakuwa vimeshaondoshwa, mwangaza wake umeondoshwa pamoja na nyota, kitakachopakia huko mbinguni kutakuwa ni giza totoro. Kwa hiyo kutakuwa na mashimo meusi. Jambo hili Qur'ani imelieleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa katika sura ya 75 aya 5 mpaka aya 11. Qur'ani pia ikaja ikasema, bal yuridu al-insanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama fa idha bariqa al-basaru wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar. Sadaqa Allahu al-azim. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, bali mwanadamu yeye anataka kujipa moyo ili aendelee kufanya maovu yake. Yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza yeye kwa kejeli, ni lini kutokea kwake siku hiyo ya kiyama? Hii siku ya kiyama munayoisema hii, lini kuja kwake? Lini kutokea kwake? Anaambiwa fa idha bariqa albasar, basi pindi jicho litakapokuwa limemparama kwa yale ambayo mwanadamu atayaona yakitokea, akiziona mbingu zinapasuka, akiziona nyota zinapukutika katika mgongo wa ardhi, akiliona jua na mwezi vikikusanywa pamoja, kama wakati huo yupo atakayekuwa anaweza kuhimili kuyaona hayo na kuyashuhudia hayo, hali itakuwa ndiyo hivyo. Mwanadamu jicho lake litakuwa haliamini ya kwamba haya yanayotokea nilikuwa ninayapinga, hivi ni kweli jambo hili ndio linatokea? Ndiyo hivyo linatokea. Wa khasafa alqamar, mwezi utapatwa. Wa jumia ash-shamsu walqamar, na wakati huo huo jua na mwezi vitakusanywa pamoja, jambo ambalo wanasayansi wameliita kwamba ni singularity, kwamba Majimbile haya yatakuja kuvutwa, yatakandamizwa na yatakuwa ni kitu kimoja. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar, wakati huo mwanadamu atasema, oh, ni wapi leo kwa kukimbilia? Hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa katika hiyo siku ya Kiyama. Ubomokaji wa ulimwengu, ubomokaji wa dunia na majimbile mengine na sayari nyingine zote kwa hoja za Kiislamu. Tumekwishaona jinsi wanasayansi walivyojaribu kueleza kutokana na tafiti zao na majaribio yao na uchunguzi wao walioufanya kuhusu jambo hili la Kiyama. Wakaja wakasema ya kwamba jambo hili lipo na wakalipa jina kwamba ni Big Crunch, ni msagiko uliokuwa mkubwa utakaotokea. Sasa ukizipitia zile dhana zote zile za sayansi na wanasayansi na majaribio walioyafanya kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya kisayansi katika tafiti zao walizozifanya wanasayansi, unakuja kukuta ya kwamba kuna wajibu uliokuwa mkubwa sana kwa sasa hivi tuweze kuliangalia jambo hili kwa maelekezo ya dini ya Kiislamu, jinsi Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama zilivyoeleza kuhusu jambo hili kwa mapana sasa na marefu. Ama kwa hakika maelekezo yote au maelezo yote yaliyotolewa na wanasayansi kuhusu jambo hili la Kiyama halina mgogoro wowote ule na ilmu ya Kiislamu, kwani yale maelezo wanayoyaeleza wanasayansi ilikuwa tayari Qur'ani imekwisha eleza karne ya 7, tena kwa ufasaha uliokuwa mkubwa na kwa kutumia maneno yaliyokuwa machache. Hakuna mgogoro wowote ule, na ni lazima katika maelezo haya tutakayoeleza kwa kuyachukua maelezo ya wanasayansi, tunataka lazima maelezo hayo lazima yakubaliane na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Lakini kuna mahali pengine tena nimeona wamelielezea hili neno Big Crunch, nimeliona msagiko uliokuwa mkubwa. Wakaja wakasema Big Crunch, wakaieleza pia wakasema a loud muffled grinding sound like that of something hard or bright being crushed. Wakaja wakaieleza hivyo, wanasema ya kwamba Big Bang ni sauti itokanayo na kitu kinachosagwa sagwa. Wanaieleza ile Big Crunch ni sauti itokanayo na kitu kinachosagwa sagwa, ama kitu hicho kiwe ni kigumu au kitu hicho kiwe ni chenye asili ya kioo au kiwe ni kitu kinachotafunwa tafunwa, mithili ya kipande cha barafu kilichoingizwa kinywani, alafu ikawa mtu anakisugua kwa meno yake. Hili hapa ndio wamesema ndio Big Crunch, ni sauti itokanayo na kitu kinachosagwa sagwa, aidha kitu hicho kiwe ni kigumu au kiwe ni kitu chenye asili ya kioo au ni kitu kinachotafunwa, mfano kama ilivyokuwa katika mtu anavyochukua kipande cha barafu akakiingiza kinywani mwake akawa anakitafuna tafuna. Hii ndiyo maana ya Big Crunch, ni sauti kubwa ya kusagika sagika au kugongana gongana kwa vitu mbalimbali katika msagiko huo, kama vile yanavyochukuliwa mawe yakatiwa katika mashine ya kusaga kokoto, ili tupate kokoto. Ile sauti inayotokea pale wakati mawe makubwa yanapoingizwa katika kinu cha kusaga yale mawe tupate kokoto, ile sauti inayotokea pale ya kusagwasagwa yale mawe ndio wanasema kwamba ndio big crunch. Au kitu chenye asili ya kioo kikawa kinavunjwa vunjwa, wanasema ya kwamba ndiyo big crunch. Au kitu kilichokuwa kigumu kama vile pande la barafu ukalitia kinywani unalisagasaga kwa meno yako, wanasema ndiyo big crunch. Maana hii wanayoieleza wanasayansi na katika maencyclopedia mbalimbali kuhusu big crunch siyo ngeni kwetu sisi Waislamu. Jambo hili limekwishaelezwa ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim katika sura ya 101 aya kwanza mpaka aya 5 katika Suratul Qari'a. Qur'ani ikasema Al-Qari'atu mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush. Qur'ani imetumia neno al-qari'a katika lugha, kitu chochote kile chenye kugonga kimeitwa au kinaitwa al-qari'a, na kiyama kimeitwa kwa neno hili al-qari'a ni kutokana na msagiko uliokuwa mkubwa utakaotokea siku hiyo katika kubomolewa bomolewa na kuvunjwa vunjwa kwa ulimwengu huu na majimbile mbalimbali yatakapokuwa yanabomolewa. Al-Qari'a, msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo. Mal-Qari'a, nini huo au ni upi huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo? Wama adraka mal-qari'a, na ni jambo gani litakalo kujulisha wewe juu ya huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo? Qur'ani ikasema yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuthi, huo msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo, siku watakuwa watu kama vile panzi au mzige waliotawanywa. Watakunu ljibalu kalihni lmanfush, na itakuwa milima kama vile pamba inayochambuliwa kutoka ndani ya kokwa yake, ikawa inapeperushwa angani ile pamba au sufi. Ndivyo itakavyokuwa siku hiyo. Hii milima hii itang'olewa kutoka katika sehemu zake na itapeperushwa angani, itakuwa kama vile pamba au sufi inayoruka. Leo watu wanatoka Ulaya na Amerika wanakuja Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro kuja kuuangalia mlima Kilimanjaro, lakini siku hiyo ghafla watauona mlima Kilimanjaro uko kwao, tena uko juu angani unapeperushwa kama vile vumbi tu au kama vile pamba tu au sufi. Hii ni hali ya kutisha itakavyokuwa. Kwa hiyo Qur'ani imekiita kiyama Al-Qari'a, ni jambo lililokuwa kubwa, watu watapata fadhaa iliyokuwa kubwa kutokana na tukio hilo. Ndiyo maana wanasayansi kiyama wakakichagulia jina kisayansi, wakakiita Big Crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kubomolewa bomolewa kuliko kuwa kukubwa, kusagwasagwa kuliko kuwa kukubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kuwa kukubwa. Qur'ani imesheheni aya nyingi tu katika sura nyingi tu zinazoelezea juu ya tukio hili la Big Crunch. Qur'ani imeeleza juu ya tukio hili la kusagwasagwa, la kuvunjwa vunjwa, la kubomolewa bomolewa maumbile mbalimbali yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, tunayoyajua na tusiyoyajua, tunayoyaona na tusiyoyaona, yaliyokuwa karibu na sisi na yaliyokuwa mbali na sisi. Vitu vyote hivyo, majimbile yote hayo yatakuja kubomolewa. Katika surati Naba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sura ya 78 aya 17 mpaka aya 21. Qur'ani ikasema, inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja wa futihatis samau fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna yawmal fasli kana miqata, hakika siku hiyo ya hukmu imewekewa wakati maalum. Hiyo siku ya kiyama hiyo, kitakachotokea ili jambo linaloitwa big crunch limewekewa wakati maalum, muda maalum, na anayejua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani kuna maswali mawili yameulizwa hayakujibiwa. Suala la kiyama kwamba kuja kwake ni lini, na suala la roho. Haya yamejibiwa ya kwamba ilmu yake iko kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku ya kiyama imewekewa wakati maalum, yauma yunfakhu fi ssuri fatatuna afwaja, siku litakapopigwa hilo parapanda, hilo baragumu hilo, mutakuja nyinyi kwetu makundi kwa makundi. Wafutihati samau fakanat abwaba, na wakati huo mbingu zitafunguliwa zitakuwa milango milango, ndio ile black hole, kwamba mbingu zitafunguliwa zitakuwa milango milango. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na milima itaondoshwa na itakuwa kama alama ya mbali mahali palipokuwa na maji, au wakati ule wa jua kali, wakati wa kiangazi, ukiangalia mbele unakokwenda unaona kama vile pana maji, lakini ukisogelea panakuwa hapana maji. Lile ni jicho lako tu la uongo lililokudanganya. Kwa hiyo hali itakuwa hivyo mahali ambapo ilipo ile milima, ikishaondoshwa ile milima, mahali pale patakuwa kama alama ya maji kwa mbali. Hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa katika siku hiyo ya Kiyama. Wapenzi wasikilizaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 79, surati An-Nazi'ati, aya ya 34 mpaka aya ya 39, akaja pia akaieleza hiyo big crunch wanayoizungumza hawa wanasayansi, huo msagiko uliokuwa mkubwa. Qur'ani ikasema fa idha jaat tammatul kubra, basi pindi litakapokuja hilo balaa lililokuwa kubwa. Angalia pa Qur'ani imetumia neno at-tammatul kubra, ni balaa lililokuwa kubwa sana. Maana yake ni kwamba hakuna mahali ambapo, hakuna katika jimbile ambalo patakaposalimika ambalo jambo hili halitofika. Hiyo big crunch, hiyo msagiko uliokuwa mkubwa, hakuna jimbile lolote litakalosalimika, liwe dogo, liwe kubwa, liwe karibu, liwe mbali, tuwe tunalijua au hatulijui, iwe angani au ardhini, hakuna mahali ambapo jambo hilo halitofika. Qur'ani imetumia at-tammatul kubra, ni jambo ambalo litaenea kila mahali katika jimbile lolote aliloliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili litafika. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku hiyo mwanadamu atakumbuka yale yote aliyoyafanya. Hii ndiyo hali halisi ambayo inaelezwa kuhusu Kiyama. Akaja akaeleza katika sura ya 80, surati Abasa, aya ya 33 mpaka aya ya 42, akasema fa idha jaati sakha, Pindi utakapopigwa huo ukelele uliokuwa mkubwa, pigi crunch hiyo. Qur'ani inazidi kuifafanua. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara fa idha jaati sakha, pindi utakapopigwa huo ukelele uliokuwa mkubwa. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na watoto wake. Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, siku hiyo kila mtu atakuwa na hali inayomtosha yeye mwenyewe, ana habari tena na habari ya mtu mwingine. Qur'ani pia ikaja ikaeleza katika sura ya 81 aya kwanza mpaka aya 14 katika surati Takwir. Qur'ani ikasema idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-samaa'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdharat. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Qurani inaelezea matukio yatakayotokea itakapokuja hiyo big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa. Moja katika matukio hayo, idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Haya ni maelezo ya kisayansi yanayoelezwa na Qur'ani karne ya 7. Na kabla ya hapa Qur'ani pia katika sura ya 36 aya 38 Qur'ani ilikuja kutoa maelezo, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alazizi alalim, na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake, ndiyo litasimama. Haya ndiyo matengenezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Moja katika maneno ambayo Qur'ani iliyasema kuhusu hili jua, ilisema ya kwamba jua linakwenda. Lakini maelezo haya wanasayansi walikuja wakayakataa, wakasema ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Watu walifundishwa hivyo, wakajua hivyo, wakaelewa hivyo ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Lakini baada ya tafiti za muda mrefu ilikuja ikajulikana na kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, wakaja wakasema NASA katika tafiti walizokuja kuzifanya, wakaja wakagundua ya kwamba lile jua linakwenda. Walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili, wakaitangazia dunia, wakasema jamani, jua linakwenda kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita 720,000 kwa saa. Ukienda Dar es Salaam katika ubalozi wa Marekani, waambie wakupe kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utaikuta habari hii imeandikwa humo.
Na wameeleza ya kwamba vile tulivyosema mwanzo ya kwamba jua haliendi, tulikuwa tumekosea. Qur'ani imesema sawa. Sasa hilo ni moja katika jambo ambalo Qur'ani ililieleza, na hapa Qur'ani kuna jambo lingine inalieleza kuhusu hili jua. Inasema idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Wanasayansi wamekuja kugundua ya kwamba uhai wa jua ni kuwepo kwa gesi ya hydrogen na helium. Gesi hizi ndiyo uhai wa jua, ndiyo zinazoliendesha lile jua. Lakini gesi hizi zimewekwa kwa vipimo maalum na yule aliyeliumba lile jua ambaye ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itafika wakati zile gesi zitakuja kwisha. Zikija kwisha zile gesi ndani ya lile jua, kitendo kitakachotokea kwa lile jua ni lile jua litajikunja. Hapo itakuwa ndio mwanzo na mwisho wa uhai huu wa maisha haya. Kwa hiyo Qur'ani ikaja ikafahamisha pia ya kwamba zile gesi zilizomo ndani ya jua linaloliendesha lile jua, kwamba zile gesi zimewekwa kwa vipimo maalum na zile gesi zitafika mahali zitakwisha. Qur'ani pia ikasema wa idha nujumu nkadarati, na pindi nyota zitakapopukutishwa katika mgongo wa ardhi. Hii yote hii ni katika ile black hole, kwamba majimbile yatashindwa kujiendesha na yatashindwa katika zile taratibu zake zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idhal jibalu suyirat, na pindi milima itakapoondoshwa katika sehemu zake. Wanaeleza watu wa jiolojia, itawezekana vipi milima iweze kung'oka katika sehemu zake na ipeperushwe angani? Wanasayansi hili wamekwisha kuja kulijua. Wanaeleza ya kwamba kuna ile gravity ya dunia ile, kwamba ile gravity ipo siku itafikia zero chini ya zero. Ikishakuwa hivyo, ile milima yenyewe itang'oka kutoka katika sehemu zake na itapeperushwa angani kama vile mavumbi au sufi au pamba. Kwa hiyo wanasayansi sasa hivi wamekuja kujua ya kwamba katika hii dunia na majimbile mengine kuna gravity ambayo ipo katika vipimo maalum, na kila siku ile gravity inapopita siku moja, ile gravity inapunguzwa. Kwa hiyo itafika mahali ile gravity itakuwa zero chini ya zero. Ikishatokea hivyo, milima hapo ni lazima itang'oka kutoka katika maeneo yake, sehemu zake, na itaonekana ile milima ikipeperushwa juu angani. Kama ilivyosemwa katika ile tafsiri ya black hole, ni kwamba majimbile mbalimbali yatashindwa kujiendesha. Kwa hiyo katika matukio yatakayotokea siku hiyo ya Kiyama, wanasema wa idhal isharu utilati, na pindi ngamia wenye mimba pevu watakapoachwa wasishughulikiwe. Ni kitu kilichokuwa na thamani sana kwa Mwarabu. Wa idhal wuhushu hushirati, na wakati wanyama wa pori watakapokusanywa pamoja na wasidhuriane. Angalia, hata wanyama itakuwa hivyo, watu hawatashughulika. Hakuna utajiri uliokuwa mkubwa kwa Mwarabu kama ngamia, hatoshughulika naye. Wanyama wa mwitu watakusanywa pamoja, lakini hawatadhuriana. Wa idhal biharu sujirati, na pindi bahari zitakapo washwa moto. Kule anasema fujirati, zitakapopasuliwa. Hapa zitakapowaka moto. Sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba inakuwaje Mbona maji ndio mara nyingi tunayatumia kwa ajili ya kuuzima ule moto? Sasa itakuwaje sasa hapa bahari, yani maji yaweze kutoa moto? Maji ni muunganiko wa hewa au gesi ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi zote mbili zinakuwa ni inflammable, zina tabia ya kulipuka, na ndiyo maana hata katika anga hizi gesi zimewekwa kwa vipimo maalum. Vikizidi vile vipimo au vikipungua vile vipimo, kunaweza kukatokea matatizo. Kwa mfano, gesi ya oxygen ni 21%. Ikizidi 21% ikawa 22, basi mtu mmoja tu aliyokuwa ndani ya dunia anaweza akaichoma moto dunia yote popote atakapokuwepo. Atakapowasha tu kibiriti chake chwap, basi pale pale itadaka na dunia yote itaungua moto. Kwa hiyo hata zile gesi zimewekwa kwa vipimo maalum. Kwa hiyo yale maji nayo ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen. Gesi hizi zote nazo zinakuwa ni inflammable, zina tabia ya kwamba zinalipuka. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu atakachokifanya ni kuongeza viwango vya gesi katika yale maji, kitakachotokea pale au kupunguza, kitakachotokea pale ni kuwaka moto, zile bahari zitawaka moto. Wa idha nufusu zuwijati, na pindi viwiliwili vitakapounganishwa pamoja na roho zake. Wa idha almauudatu suilat, na pindi mtoto mwanamke aliyezikwa yuhai atakapoulizwa. Bi ayi dhambin qutilat, kwa makosa gani wewe uliuawa. Wa idha suhufu nushirat, na pindi madaftari ya amali yatakapoenezwa kwa wenyewe, kila mtu akapewa daftari lake. Wa idha samau kushitat, na pindi utando wa mbingu utakapotanduliwa na kuondoshwa. Hii ndiyo hali halisi itakayokuwepo, na matukio haya yote yatatokea baada ya kutokea hiyo big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa ambao Qur'ani imeutaja msagiko huu uliokuwa mkubwa kwa jina la Al-Qari'a, msiba uliokuwa mkubwa ugongao nyoyo, ambapo nyoyo za viumbe zitafadhaika kutokana na tukio hilo lililokuwa kubwa. Hii ndiyo hali halisi itakavyokuwa katika sura ya 82 aya kwanza mpaka aya ya 5, Suratul Al-Infitar ikasema pia idha samau nfatarat, pindi mbingu zitakapofunguliwa ziwe milango milango. Wa idha alkawakibu ntatharat, na pindi nyota, wa idha alkawakibu ntatharat, na pindi sayari zitakapopukutishwa chini. Qurani imetumia neno buruj, maana yake ni galaxy, mkusanyiko wa manyota yaliyokuwa mengi. Hii inaitwa galaxy. Na galaxy yetu sisi ambamo ndani yake imo dunia yetu, imo dunia yetu na ule mfumo wetu wa jua na sayari zake inaitwa the Milky Way. Sasa mifumo kama hiyo uko angani wanasema haina idadi, na mingine ni mikubwa mno kupita galaxy yetu, ambamo ndani yake ndiyo ile solar system yetu, dunia na jua letu na sayari zetu, ikiwemo dunia iko ndani yake. Majimbile mengine yanakuwa ni makubwa mno kupita ile ya kwetu sisi. Hii ndio hali halisi itakavyokuwa. Alafu sayari zimeitwa kwa jina la Al-Kaukab. Ukirejea katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza ya Sheikh Yusuf bin Ali utakuja kuona huko wameeleza wa idhal biharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Kitakachopasuliwa pale ni ile ocean floor, ile sakafu ya bahari, kwa sababu ambayo imebebwa na ardhi.
Ile itakuja kupasuliwa, na jambo hili lilikwisha fanyika katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Yale maji ya chini kabisa nayo vile vile ilipasuliwa, yakaja yakaungana na ya juu, na mbingu zikafunguliwa milango yake ikateremshwa maji katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Na wanasayansi wanaeleza ya kwamba katika tetemeko la ardhi la chini la bahari iliyofanyika kule Indonesia, wanasema ya kwamba nayo pia ilipasuliwa, ilikuwa dunia inagharikishwa pale. Manake wanaeleza wanasayansi ya kwamba mpaka ule muhimili wa dunia ulitikiswa na hakuna nchi hata moja ambayo ilisalimika na balaa lile. Watu waliokuwa kule Dar es Salaam, maeneo ya feli kule baharini, walikimbia. Waliokuwa Dar es Salaam maeneo ya feli walikimbia, jinsi giza totoro na bahari ilivyokuwa inafoka, haijapata kuonekana mfano wake katika siku ile ilipotokea lile tetemeko la ardhi la chini la bahari kule Indonesia. Maji yalikimbia kilomita 300 kwa saa. Watu waliojaribu kuyakimbia yale maji kwa kutumia gari hawakuweza. Pia wanaeleza ya kwamba maji yalipanda kiasi ambacho nusu ya bara moja lilikuwa limefunikwa na maji. Ilikuwa ni gharka iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaelezwa na matukio haya tunaoneshwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akaja akaeleza katika sura ya 84 Al-Inshiqaq aya ya kwanza mpaka aya 5, akasema idha samaa unshaqqat, pindi mbingu zitakapopasuliwa, wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na pindi mbingu zitakapotega sikio kwa Mola wake zisikilize kwamba ni jambo gani linalotakiwa sasa hivi zile mbingu litekeleze. Wa idhal ardhu muddat, na pindi ardhi itakaponyooshwa na kuondoshwa vyote vilivyomo ndani yake. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na itakapoondoshwa vitu vyote vilivyomo ndani yake ile ardhi. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na pia pindi ardhi itakapotega sikio kwa Mola wake isikilize kwamba ni jambo gani ambalo sasa hivi inapaswa nayo pia isikilize. Hivi ndiyo hali halisi itakavyokuwa katika siku hiyo ya Kiyama, ambayo wanasayansi wanaiita Big Crunch. Katika Surat Az-Zilzala, Qur'ani pia ikaieleza sura ya 99 ikalieleza tukio hili, idha zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu athqalaha wa qala al-insanu ma laha, pindi ardhi itakapotikiswa kwa mtikisiko wake huo, itakapotikiswa hiyo ardhi. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, ardhi itatoa kila kitu kilichomo ndani yake, mizigo yake yote itatoa, ile ardhi itabakia tupu tu kabisa. Wa qala al-insanu ma laha, na atasema mwanadamu, oh, ina nini leo hii ardhi? Haya ni matukio yote yatakayotokea katika hiyo siku ambayo wanasayansi wameiita Big Crunch. Jambo hili ni jambo lililokuwa zito kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kulieleza katika Surat Al-Hajj kuanzia aya kwanza mpaka aya pili. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu upeo wa kumcha, mumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo lililokuwa kubwa kabisa. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Siku watakapokiona hicho kiyama, basi kila anyonyeshaye atakisahau, atakiacha kile anachokinyonyesha, jambo ambalo kwa sasa hivi haliwezekani mama kumsahau mwanawe au akamtupa mwanawe hata katika jambo lililokuwa kubwa namna gani kwa hapa duniani, haliwezekani hilo jambo, lakini siku hiyo itawezekana. Na siku hiyo hata wale wenye mimba zilizokuwa changa watazaa kabla ya wakati wake kufika. Wataranasa sukara, utawaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, lakini hawa hawakulewa. Walakinna adhaba Allahi shadid, ni kwa sababu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa kubwa. Na katika sehemu nyingine pia imekuja kuelezwa ya kwamba watoto wadogo waliozaliwa leo watakuja kutoka mvi kutokana na siku hiyo ya Kiyama. Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, katika Suratul Muzammil aya ya 18 aya ya 17, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hilo. Vipi nyinyi munamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nyinyi hamuiogopi ile siku ambayo litakapotokea hilo balaa lililokuwa kubwa, kwamba hata watoto wadogo nao wachanga wataota mvi. Qur'ani ilieleza namna hiyo kwamba siku itakapotokea hicho kiyama, itakapotokea hiyo big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, kwamba jambo hili litapelekea hata watoto wachanga, aliyezaliwa leo mtoto kuweza kutoka mvi. Wanasayansi hili wamelifuatilia, wamelifanyia utafiti, wamekuja kujua ya kwamba mvi zipo za aina mbili. Kuna mvi kwa ajili ya umri kuwa mkubwa, kadiri mtu anavyozidi kwenda mbele akawa anapevuka, mwili unaacha kutengeneza homoni inayoitwa menocytes, inakuwa haitengenezwi hii homoni hii menocytes haitengenezwi. Inapokuwa haitengenezwi hii, kazi yake ni kuzifanya nywele ziwe nyeusi. Kwa hiyo kwa kuwa mwili unazidi kuwa, mtu anapevuka anakwenda mbele, na homoni hii haitengenezwi, pale sasa ndio nywele zinatoka mvi. La pili, wameeleza wanasayansi ya kwamba ni kweli mtoto hata akizaliwa leo anaweza akatoka mvi, ni kutokana na ukubwa wa matukio yatakayomtokea. Na kiyama ni tukio lililokuwa kubwa sana, ni balaa lililokuwa kubwa sana. Jambo hili litamfanya hata mtoto mdogo kuweza kupata woga, na likamsababishia yeye, kwa kuwa ni jambo lililokuwa kubwa sana, akatokwa na mvi. Kwa hiyo wanasayansi katika tafiti, wanabiolojia, hili nalo pia wamelikubali kwamba yawezekana kama ilivyosema Qur'ani ya kwamba watoto wadogo wakatoka mvi. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mfululizo wa darasa letu hili, tunakizungumzia kiyama, jambo ambalo kama alivyosema mtangazaji wangu Sheikh Ali ya kwamba ni jambo ambalo kwamba lazima tutakutana nalo, litatutokea, halina shaka yoyote. Na kwa maelezo ya wanasayansi jinsi wanavyoeleza kwamba jambo hili wao wanasema wameliita big crunch, na wakasema itatokea hiyo black hole, itatokea hiyo singularity. Ni mimi ndugu yenu katika imani Sheikh Suleiman bin Abbas Yusuf. Nambari yangu ya simu ni 0715 50 88 71, 0715 50 88 71. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.